Ladies and gentlemen, tunawakaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha The Gospel Table. Ya, na siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu anayekwenda kwa jina la Gwamaka Mwakalinga. Sometimes jina lako waga linanipaga shida sana kulitamka.
Mbona lafanana lako tumfinanga?
Gwamaka Mwakalinga, unajua hii gwa na mwa kuna ya Kibantu haya, kuna namna ambavyo mara ya kwanza nilikuwa na struggle struggle kulitamka, lakini as times goes on, katika kipindi nikalizoea.
Majina ya Kibantu haya. Yeah. Kabisa.
Sisi leo tuko na furaha sana kuwa na wewe leo bro.
I say nashukuru sana, nashukuru sana bro.
Naona mzee na nyama zimeanza kurudi nini.
Mungu wa miujiza anafanya mambo yake ya Mungu ni mwema kabisa bro.
Eti eh? Yeah. Yeah. Nakumbuka day one mimi tulikutana DPC kwenye ule mkesha wa DITCCF.
Yes, kabisa.
Mtu mmoja akaja akanishtua, bwana bro Gwamaka yuko nje anaomba ahudumu mapema kidogo, hali yake kiafya iko fresh, alafu aweze kuondoka.
Yes. Yeah.
Umeona eh? So mimi nakumbuka nikatoka nikakuona mzee, nikasema sasa ilikuwaje hapa, umeona?
Ilikuwa ni ngumu sana.
Na by that time ulikuwa hujaisha sana kama ile picha ambayo uliposti kwenye Instagram page yako.
Yeah. Kwenye Instagram, yeah, that's true.
Let's begin from very beginning, kwa sababu mimi tulipiga story ukaniambia bro, tatizo lilianza mara baada ya ile live recording ya mwaka jana.
Yeah, ni kweli.
Let's go back there.
Mwezi wa 10 nadhani mwaka jana, mwezi wa 10 mwaka jana, kama sio mwezi wa, yeah, mwezi wa 10 nikiwa katika safari zangu huduma. Of course nilikuwa nafanya huduma sana by that time, nilikuwa nasafiri sana.
Sana.
Kwa hiyo nakumbuka nilitoka Arusha, nikatoka Arusha nikaja Dar es Salaam, nikakaa siku moja, nikaenda Dodoma, nilikuwa na huduma Dodoma.
Okay.
Nikiwa Dodoma, nijikuta ni siku hiyo nijikuta usiku nimelala, of course nimefikia hotelini, asubuhi yake nijikuta niko hospitali.
Serious? Yaani ulilala usiku hotelini, asubuhi ukajikuta uko kwenye kitanda.
Alafu nikaamka, namaanisha ya na, no, namaanisha kwamba nimelala nikaamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu, lakini badala ya kwenda kwenye majukumu hayo nikajikuta naenda hospitali.
Kumbe. Hospitalini, okay. Na ulikuwa unajiweza wewe mwenyewe fresh tu au ulipewa escort?
Ya, nani? Yani mimi ndugu yangu nadhani Mungu anasemaga kuna neno fulani la kwenye Zaburi lile, he preserves our lives. Mungu amesha, nadhani anatupa, mimi nadhani sijui niko kwenye chance ya ngapi ya kuishi. Unajua kuna first chance ambayo ndio ile alitupa wote, kuna second chance, third chance, lakini mimi nadhani Mungu amenipa chances nyingi za kuishi kwa sababu scenario niliyokuwa nayo nilipaswa nibebwe kupelekwa hospitalini, lakini nilikuwa ninatembea.
Yeah, of course. Chance. Okay. Yeah. Ukatembea mwenyewe.
Yes, kwa sababu nilienda hospitali ya kwanza wakaniacha kwa scenario niliyokuwa nayo,
Na by that time how ulikuwa unajisikiaje yani? Yani ulivyo wake up asubuhi asubuhi ulikuwa unajisikiaje?
ndio hiyo sasa. Nilikuwa nasikia kizunguzungu sana, nilikuwa siko
Zunguzungu sana. Elewa, elewa, elewa harakati zetu hizi.
ni mara chache sana kwenye maisha yangu.
Yeah.
Kwa hiyo majibu yao yale, mimi sasa hata sielewi japo.
Yeah, of course.
Nikampigia mke wangu, nikamwambia, kaguna tu kwanza alivyo.
Of course alivyosikia hiyo ngoma.
Baadaye nikasema ngoja nimcheki dokta mmoja, kuna rafiki yangu mmoja yuko Mkinga, ni dokta mkubwa wa hospitali ya Mkinga pale.
Oh, of course. Yeah.
Nikamuuliza, na yeye hakukubali, akaniambia nenda hospitali nyingine cheki. Nilipoenda hospitali nyingine inaitwa DMC Dodoma pale.
Dodoma, yeah.
Pale nilikutana na wapendwa ndugu yangu.
Watakatifu wakakupokea kabisa.
Karibia 70% au 80% ya watu wakawa wananifahamu.
Shangwe na vigelegele. Wanakufahamu, yeah.
Kwa hiyo nikalazwa pale, wakaniambia hatuwezi kukuachia kuondoka na kitu hichi na hali yako ulionayo.
Na by that time sasa nini hasa ambacho walikiona kwenye hospitali ya kwanza na ya pili wakakuzuia?
Ilikuwa of course by that time mimi ilikuwa ni sukari. Yes, walisema sukari yangu iko juu.
Sukari, okay, sawa sawa. Ilikuwa iko juu sana.
Yes, mimi sijawahi kukua na hicho kitu na wala hatujawahi kuwa nacho kwenye familia.
Na wanasemaga hizi ni bloodline, labda baba alikuwa.
Hakuna. Mimi baba yangu amefariki ya miaka ya 80. Yaani amelala, hajafa na ugonjwa, yani hivyo.
Haijawahi. Amelala. Yeah. Of course.
Mamangu yupo mpaka sasa hivi mzima, yupo, familia ziko sawa.
Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo vita iliinuka kipindi hicho, alafu wakaniambia iko juu, iko juu sana.
Kwa hiyo ikabidi ulazwe.
Walinilaza. Basi kutokea kipindi hicho nikatoka hospitalini nikiwa salama. Sijawahi kunotice hicho kitu kwenye maisha yangu. Na of course leo naweza nikazungumza pia vitu vingine, kwa sababu situation nilipitia imenisababisha nijifunze, nipate knowledge. Kwa sababu niko sawa, lakini inawezekana Mungu akupitisha sehemu ukapata knowledge ya baadhi ya vitu.
Okay. Of course, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo by that time nilipopata hiyo changamoto nikalazwa siku moja.
Dodoma.
Wakaishusha sukari ilikuwa iko juu sana. 36 huko, watu wanaosikiliza Watu wanaweza wakaelewa.
36. Wakaelewa sukari 36.
Ni kama vile mashine inaita "Dokta, njoo njoo mtibu huyu." Naongea kama nacheka, lakini It was a hard moment.
Lakini was a hard moment.
Kwa hiyo ikawa sawa tu. By that time nikaendelea na huduma kutokea mwezi wa Hiyo sikuweza kufanya.
Dodoma, maana yake. Ukuweza kufanya hiyo huduma ambayo Kwa hiyo mara baada ya kulazwa ukarudi Dar.
Hapana. Karudi Dar. Nikarudi Dar, nikajitibu. Nijiadjust kidogo na nikaendelea na maombi na kuadjust, of course, lifestyle. Hapo mimi nikaendelea na maisha yangu.
Maisha yakawa yanaendelea.
Mpaka mwezi wa pili mwaka huu.
Mwaka huu, ya.
Nilikuwa Nairobi. Mungu akawa ananisemesha vitu vingine tena. Unajua nilisemeshwa vitu vingi sana kwenye my worship, lakini pia naendelea kusikiza vitu Mungu ananisemesha na kuvifanya.
Vingi.
Kwa hiyo nikapata, niseme attack ilianza ile siku na nilipata neno moja, niseme tu ukweli. Mungu aliniambia kama niliona, niko Nairobi.
Uko Nairobi sasa hapo.
Mungu aliniambia hichi kitu, aliniambia kuna vitu kwamba na expect au viko mbele yako na nimeshaviweka sawa mbele yako, lakini you will cross. Na akanipa maandiko, "Wamtumainio Bwana
Kama mlima Sayuni. Wow.
Kwa hiyo aliniambia nimtumaini yeye. Alafu akaniambia tena, nimeandika wimbo huo, na wimbo kutokea kwenye Isaya 43. Biblia anasema uje kupita kati ya mito au maji mengi hata Nadhani moto hautaungua.
Atakugharikisha. Utakapopita katika moto hautaungua.
Ya rivers cannot overwhelm me, alafu fire cannot hivyo. Hayo maandiko alinipa na niliandika. Lakini hiyo ni baada ya kuniambia you have to build an altar of worship juu ya nchi na nikaja na hilo lengo na nimeweka malengo ya kufanya.
Kufanya hiyo kitu.
Kwa hiyo aliniambia tu you need to build that, but hivyo vitu
Lazima utapita. Ndio ile attack ikaja sasa.
Ndugu yangu, nimerudi.
Ilikuwaje sasa? Mimi nataka the day, yani ile huko Kenya sasa Nairobi.
Yaani nakumbuka nimerudi, nilirudi salama hapa, nilirudi salama.
Kutoka Nairobi. Lakini the body
Mwili ulikuwa ushaanza kushuka. Nikaanza sasa kuji notice kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Kinaanza kupungua.
Mimi ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuwa nadhani nacheza mpira sana.
Ya, ndio. Sana.
Ehe, kwa hiyo nikadhani hiyo ndo sababu labda ya
Kupunguza.
Nikapunguza mpira. Nikasema ngoja niendelee nione inakuwa. Sasa nashangaa kwa wiki unashangaa nashuka kilo 5.
Kwa wiki. Kabla hata kijeje ulikuwa na kilo ngapi?
Kama mtu Nilikuwa na kilo mimi kwanza kwenye my worship nilikuwa na kilo 84.
84.
Mpaka natoka Kenya nilikuwa kilo 78.
10, kwa hiyo zikawa zimepungua.
Sasa 80, sasa hiyo 84 nikiwa, kwa hiyo zikawa zimepungua kama kilo 6.
6, yeah.
78, lakini ndani ya wiki 2 kutokea Kenya au wiki 2 au wiki 3 nilikuwa nimeshapunguza kilo 8.
Sabi, of course, yeah.
70.
Na ni kitu ambacho it's not okay.
Ule siku nakutana na wewe nilikuwa na kilo 69. 69, 70. Hiyo siku nakutana na wewe, anasema Gadia, anajua nilikutana naye lini.
Yeah, of course, yeah.
Nadhani ilikuwa ni majira ya mwezi wa 4 pale tarehe 1.
Mwezi wa 4, of course, ni mwezi wa 4 tarehe 1 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 tarehe 1. Yes, ilikuwa event.
Yeah, tarehe 1 mwezi wa 4.
Nilikuwa na kilo 69 mpaka na juzi juzi hapa kati ambapo nilienda hospitali, watu waliona nilipopelekwa hospitali, watu wakawa wananiombea kilo 60.
69. Kilo
Nafurahi kwa sababu naweza nikawaambia ni ushuhuda, ni lazima nishuhudie.
Of course.
Yes, lazima nishuhudie.
Na ndo dhima yetu sisi kubwa, of course.
Yeah, lazima nishuhudie. Kwa hiyo niseme tu baada ya kutoka pale
Sasa tumerudi kutoka Kenya, maana yake tumerudi Tanzania, alafu ndo hiyo loss of weight ikaanza kutokea, mabadiliko ya mwili. Yeah.
kaanza sasa kujifuatilia na tatizo gani mimi mwilini mwangu.
Ikabidi urudi tena hospitali.
Nikayagundua. Haiwi rahisi na haitakuwa rahisi wala haijawahi kuwa rahisi.
Even a single day.
Umeona, haijawahi kuwa. Na of course naongea hivi, unajua pia adui anasikiliza na watu wengine, sio watu wengine wanafurahia.
Yeah, of course, ni kweli, ni kweli.
Haya ni maisha yangu ya ndani sana.
Exactly.
Lakini what can I say? Katikati ya ugonjwa huu mimi nimemwona Mungu. Hivyo nadhani tutafikia huko, labda nitatoa ushuhuda.
Yeah. Utatoa ushuhuda vizuri. Sasa mimi nilichokuwa natamani tuendelee pale ulivyojua kwamba shida tayari iko ndani ya mwili, sukari inasumbua, maanake na mabadiliko yakaanza kuonekana.
Kabisa, yani
From mwezi wa pili sasa ile tunarudi all the way from Kenya, au sio? Tuzungumzie distance ya mwezi wa pili hadi wa nne, Kwa sababu najua mpaka unatoka mwezi wa 4 kuja kwenye tarehe 1 tukio, maanake ni kuna kipindi fulani kilipita hapa.
Nimepita hapo, nimepita hapo. Nilikuwa of course nakumbuka ni event ya mwisho nilifanya tarehe 27 mwezi wa pili. Ilikuwa ni kanisani kwetu, sikuweza kumaliza. Nilikuwa niko weak sana. Kwa hiyo tokea kipindi hicho nikakaa nyumbani karibia mwezi.
Ukajificha kabisa.
Yes. Haikuwa rahisi kwa sababu mwili unapungua kukutana na watu. Kuna watu wananiuliza, hivi wewe ni mdogo wake Gwamaka au ni Gwamaka?
People wanaanza kuwa surprised. Au ni Gwamaka mwenyewe?
Ilikuwa ni vita kubwa sana.
Na hapo ninazungumza mapigano ndani kwa ndani.
Yaani ile unajua issue moja inawezekana ukawa uumwi au ukawa unaumwa kwa sababu one effect moja wapo ya ugonjwa huu ni usiwe na stress.
Yeah.
Kwa hiyo mimi stress ilikuwa na nani, sio kuumwa, stress ilikuwa na nani ni mwili.
How do I look like kwa mbele za watu?
Inaonekanaje? Na hiyo ni vita kubwa sana ya wanadamu wengi. Appearance before people. Kwa hiyo nilikuwa sijikubali, nishajikataa kabisa. This is not me. Ashukuriwe Mungu, mke wangu ananikubali.
Yeah.
Akaniambia you look handsome.
Bwana, shout out kwa Nuru bwana Gwamaka, Mungu akutunze sana.
Yeah, kabisa. Akaniambia unapendeza, mimi nakuona uko sawa tu.
Yeah. Safi.
Yeah, ni kipindi tu.
Kwa ule mwezi mzima wote mzee ulikopo nyumbani tu.
Nilikuwa nina kaka zangu tu hapa, labda nimeenda mazoezi sana. Lakini
No event, no anything.
yes. Cancel ministry na huduma karibia zote.
Zote.
Cancel kabisa by that time.
Yeah.
Na watu wanaweza kuwa mashahidi nyingi sana nili cancel. Yeah, by that time.
Nini sasa kilikutoa ndani mara baada ya kupita season ya kutokujikubali?
Kinanda.
Kinanda ndo kilikutoa?
Yes, nakumbuka of course Joel ni rafiki yangu sana.
Yeah.
Joel ni rafiki yangu Lwaga ya.
Joel Lwaga.
Kwa hiyo kinanda hichi niliwaga tunapeana tu. Tunapeana na yeye anaandika nyimbo nini.
Yeah, of course.
Ilikuwa kwa hiyo mke wangu anajuaga nikikaa na kinanda vitu vingi sana vinakuwa vinatokea na maombi.
Vinaanza kutokea.
Sio kwamba siwezi kuomba bila kinanda, lakini ni part of my devotion. Kwa hiyo alisababisha kinanda kije nyumbani. Kaja ili ninyanyuke tena.
Ili unyanyuke tena.
Kwa hiyo akaniambia what you can do now, you have to get close. Yani wewe muda wote just forget about anything. Huwa unaomba, fanya devotion, andika nyimbo, pata vitu whatever you do. Kwa aliniletea hichi karibu yangu. Nimeamka kitandani kakikuta kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka usiku mmoja nikawa naomba, na ndo Mungu, nakumbuka Gadiel, ile siku tunafanya event ya Shangilia, kila kilichofanyika kilikuwa kimeshaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho.
Ah, ndio. Yeah, yeah.
Kwa hiyo Mungu alinisemesha vyote.
Yeah.
Kilichonifanya aliniambia anatumia hali yangu nilionayo, kuna watu wanakwenda kupona vibaya.
Man. Man.
Kuna sana, hii ni specific, na kama kuna watu wanasikiliza, kuna wadada wanasikia, niliona watu wanapokea watoto kabisa, na niliona kuna watu wanafunguliwa walikuwa wana magonjwa ya muda mrefu sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo aliniambia kupitia hali unayopitia,
Pitia.
you have a healing ministry ndani yako, inside of you.
Inside of you.
So ni kama manifestation yake imefika wakati wako. So I will use that.
Okay.
Na mwili wako huo unavyouona na hali yako unayopitia,
Hivyo hivyo ilivyo.
yani kuna watu watapokea vitu vingi sana through your life.
Kutoka hapo. Okay.
Na sikuambiwa ni ukemee.
Ukaambiwa ku cast out.
Sikuambiwa ni cast out, lakini aliniambia there is no premature death.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Sijui kuna mtu ananielewa?
I understand. Kuna mtu mmoja mimi ni rafiki yangu, tulikuwa tunaongea naye kuhusiana na hii swala.
Yeah.
Ya mpo naye kwenye timu, piga naye story na nini, akasema labda mtumishi usifikirie labda naye anawaza labda kwamba ajiandae ndo muda umefika kuondoka. Nikamwambia no, to me I didn't see a death. Sioni kifo kabisa.
Kwa hiyo hakuniambia hivyo.
Sioni kifo. Yeah.
Kwa hiyo badala ya kuniambia naponaje, niko naye nazungumza naye, Mungu ananipa vitu vya watu. You can see, unajua tumeumbwa hivi, tumeumbwa we are ambassadors of the kingdom. Yani sisi ni ambassador wa ufalme wa Mungu.
Exactly. Exactly.
Na cha muhimu anachokiona Mungu ni wewe kumwakilisha hapa duniani. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe kufanya vitu vya kimungu ambavyo it is not for your benefit. Yani wewe hahusiki na wewe. Ni yeye. Yani wewe maisha yako ni yeye.
Exactly.
Sijui kama unanielewa hicho kitu.
Kuelewa sana, kuelewa sana.
Kwa hiyo akawa ananieleza mambo yake yeye kwamba kuna vitu vitatokea through you, na uhakika alionipa ni hiyo, there is no premature death, kwamba una maono, Na maono mpaka yanaisha, yatatimia kabisa.
Yatimia.
Kile ambacho nimekuita kukifanya kitatimia, regardless kitatimiaje.
Kitatimia. Lakini ndio shujaa kitatimia.
Si unajua kuna watu wengine, ngoja nikwambie, wewe unaenda njia za Mungu. Unajua tunasomaga Biblia wakati mwingine, yani hichi kipindi, kama kuna kipindi nimemsikia Mungu so clear, nilikuwa nawaambia na watania, sio na watania, that's how imekuwa. Unajua wale okay, wenzetu na waitaga wenzetu Waislamu wanakuwa na zile zinaitwa yale maspika ya nje.
Ah, of course, yeah.
Unajua kuna ile mtu anaweza akazungumza na wewe kidogo na yale maspika. Sasa hivi nahisi kama nimewekewa spika hapa.
Speaker hapa.
Jinsi Mungu alivyokuja kupitia hii situation.
Exactly.
Nimesikia vitu vingi sana so clear. Kwa hiyo akaniambia wengi watapona. Afa akaniambia you need to go out to share. Wakati anadhani ukiwa mwembamba au ukiwa unaonekana mbaya huwezi kumwabudu Mungu.
Baya, of course.
Sijakunyima sauti, sauti unayo.
Unayo.
Unaweza kuimba, unaweza kuruka, toka nje.
Go.
Hata watu waje wakuangalie, wakuone shape yako imekaa hivi.
Or not.
Umeshawahi kuanza? Nampenda sana, kuna watu wanaimba, wanaabudu na wana nyimbo ziko powerful, lakini vipofu.
Kina Ruben Kagame.
Kagame, si unafahamu kwamba yule ni kipofu na anapiga kinanda.
Nafahamu, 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 nafahamu.
Okay, achana na huyo. Kuna watu hawana mikono.
Mikono.
Kuna watu, mimi hapa ya kwangu ni ya ndani.
Ya ndani.
Umeona eh? Kwa ni ya ndani, ilikuwa ni ya ndani, lakini kuna watu hawana hivyo vitu, lakini bado wako happy.
They can work for God.
Wanaweza kufanya kazi ya Mungu. Mungu akaniambia toka. Toka, fanya na wala usiogope, niko pamoja na wewe.
Usiogope. Huo usiku sasa upo kwenye kile kinanda chako hapo.
Niko kwenye kinanda. Alafu sasa naanza kuambiwa tena niendelee kuombea. Sasa hivyo vitu vya baadaye sana, mambo mengi sana, lakini kifupi tu kwamba baada ya kukaa kwenye maombi na kumsikia, kuna kipindi niandika kwenye page yangu, niwaambie hivi, na nimekuwa nikifundisha hivi vitu, unapopita katika changamoto yoyote usitafute kwanza mchawi ni nani, kwa sababu mchawi sio mwanadamu, ni adui, si ndio?
Of course, yeah, vya baadaye sana. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, that's true.
Ni yeye tu, yaani anatumika tu.
Kabisa, kabisa.
Mwanadamu ni kama vile mimi hapa sasa hivi anaishi ndani yangu ni Kristo.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa amebeba content ya devil, sio yeye.
Kwa ajili ya kuja kukuchomoa.
Kwa hiyo mimi cha muhimu ni kutafuta ni nini Mungu anazungumza kupitia. Kuna communication inapita.
Okay.
Ukiona unapita kwenye changamoto fulani, usichukulie tu huyu ni shetani ni nini. Saa nyingine ni communication inapita, inakukumbusha.
Communication ya kimungu inakuwa inapita hapo.
Yes.
Ukapata ujasiri wa kutoka, tukakuona kwenye Shangilia katika muonekano ambao, picha ambayo watu wengi, mimi nilipost ile picha, nafikiri mtazamaji naye atakuwa anaonyeshwa hapo.
Yes. Yes.
Ile picha mimi niliposti, kuna watu waligundua kwamba ni Gwamaka mara baada ya kusoma context chini, is this Gwamaka?
Baada ya kusoma context hii.
Umeona eh? Na of course nilipokea simu nyingi sana kupitia picha ile, na kuna vitu ulivizungumza kwenye ile picha.
Yeah.
Kwanza kabisa ulimshukuru Mungu kwa ajili ya vile, na ulizungumza kuna watu ambao walikuwa wakikutana na wewe, either wengine wanakusahau, wengine wanalia.
Ndio kabisa. Wengine wanalia.
Tupe scenario moja ambayo you can't forget. First day unakutana na mtu yani alitoa machozi, Pendo Chavala.
Pendo, pendo. Yes. Tulikuwa pamoja na wewe pale City Harvest.
Yeah. Siku ile ile siku wanakuja kumdedicate mtoto.
Na pale kanisani alilia, toa machozi.
Yeah.
Sio yeye tu, kuna watu nimekutana nao airport. Nikiwa nasafiri, nilikuwa na huduma, nadhani nilikuwa naenda Nairobi hapo katikati. Kuna watu alilia, nikamwambia no, why are you crying? Huyu ni mimi.
Yeah.
Lakini wengine walikuwa wana sintofahamu nyingi sana.
What's happened?
What is happening? Huyu mtumishi. Tutazungumzia kwenye shuhuda huko mbele, lakini
Yeah. Tunaangalia namna ambavyo ulivyomshukuru wife, kwa maana ya kwamba alisimama bega kwa bega na wewe, kuonekana kwamba of course vitu havijakaa vizuri, lakini bado unaweza ukaendelea na safari na maisha mengine yakaendelea.
yeah.
Zungumza na Nuru, anakusikiliza, yuko pale kwenye kamera.
Kwanza namfunika kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, adui asipate nafasi, maana sio watu wote wanapenda wajue vitu hizi. Ni content za familia, lakini what I can say is Mungu amenibariki na mke mzuri sana ambaye yuko very strong spiritual.
Of course, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Unajua ananiombeaga mpaka kuna muda najihisi hivi yeye ndo mwenye huduma au mimi. Lakini nimepewa mwanamke ambaye ananiombea sana na hajawahi kutetereka na kitu chochote, kwa sababu she is very close na Mungu wake.
Okay.
Na mzee umepata mtoto bwana wa pili.
Ya, ni kweli kabisa. Kweli nina mrembo wa pili.
Mrembo wa pili. Kwanza alikuwa anaitwa Faith, huyu Divine.
Alikuwa anaitwa Faith Divine. Yeah.
Yeah, hii kweli Divine.
Kabisa, Divine.
Yeah. Hii Divine. Miongoni mwa nyimbo ambazo zilikutoa vizuri na sio tu kukutoa, lakini zilikupa mwangaza, zikakupa na nguvu ya kuendelea kumpenda Mungu, ulikuwa ni wimbo wa kwake Ambwene Mwasongwe, Mbele Yangu.
Yes. Yeah. Mbele yangu pita.
Ilikuwaje kuwaje siku hiyo mpaka wimbo Mbele Yangu?
Tulikuwa mazoezini. Nilikuwa kwanza mazoezi nilikuwa siendi sana kwa sababu walikuwa wanajiandaa wao timu, kwa sababu nilikuwa naumwa.
Yeah.
Lakini siku nimeenda mazoezini nikasikia wimbo wa Mbele Yangu na walicheka kwa sababu ni wimbo kidogo ni wa muda mrefu.
Of course, ni kweli.
Mbona Ambwene na nyimbo nyingi nzuri, kwa nini usichague nyingine? Na yeye hata aliniuliza, chagua hiyo basi haina shida, lakini ni wimbo ambao nilianzisha tu pale na hayakuwa mazoezi tena.
Ikawa ni ibada.
Kama mlichokiona kwenye Shangilia, tukio, ndivyo ilivyokuwa siku ya
Tukio Shangilia launching album. Kwa mazoezi day one una introduce ule wimbo.
Yes, na naimba mbele yangu pita pita, nilijikuta tu niko chini na timu nzima ya wokovu. Nikajua it's a divine song. Kwa nini tunaita huu mwaka ni mwaka wetu wa divine walk? We hear then we go. Sio kama umenielewa, yani tunasikia then tunaenda divine walk, tunafanya ya kiungu, mtembeo wa kiungu.
Nakuelewa. Tunaenda kufanya.
Kwa hiyo yote ambayo tulikuwa tunayafanya ni mambo ambayo Mungu anatusemesha then. Kwa hiyo huo wimbo ulikuja kwa nguvu sana, nikamwambia na nikamwambia tena, na bado tutaurekodi tena It's official.
Afanya. Okay, mta record tena. So manake ukawa una yani personal devotion wapi ukawa una uimba.
Kabisa, ya. Pita mbele yangu, pita, ya, kabisa.
Na Mungu akapita.
Mungu amepita kabisa.
E bwana, hongera sana. Mimi nilipata neema kuwa miongoni mwa watu ambao tulifanya Shangilia launching album pale City Harvest. It was nice, it was good.
Ndio kweli. Ya, nashukuru.
Yeah.
Nashukuru sana.
Kanisa alikutosha kwa sababu ya mafuta ambayo tunaamini yalikuwa yapo juu yako pamoja na timu nzima ya Essence.
Yeah. Na timu nzima ya SS.
Lakini soon after ya launching album ya Shangilia tukasikia sasa habari kamkubwa huko tena ICU.
Yeah.
What happening?
Yes, unajua ndio najua sijai disclose au sijasema ni nini kilipita hapo katikati, lakini kama unavyojua ni hivyo tu.
Yeah.
Sugar ndio ikiwa inacheza cheza mwilini inakuwa inasababisha vitu vingi sana. Kwa hiyo nilifika mahali kwenye critical condition ambapo ilibidi ni wa approach madaktari waweze kuniangalia ni issue gani. Lakini nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo mke wangu amejifungua. Sikuwa naweza kumwambia nini najisikia ndani yangu kwa sababu ya
Ilibidi ukaushe kwa sababu ya hali yake.
mimi ni baba.
Yeah, naelewa, naelewa.
Kwa sababu ya hali yake huwezi ukadisclose, kwa hiyo huwezi kwa hiyo nilikuwa nakitunza pia na kile ambacho kinakuja.
Now of course.
Kwa hiyo nilikuwa nataka pia na yeye apate wasaa mzuri anione niko hivyo sawa, lakini amekuwa akitake care sana maisha yangu.
Kwa hiyo mtoto amini mama akawa anajifungua.
Mama amejifungua Jumapili, nakumbuka ilikuwa ni usiku. Nimetoka kabisa nikampokea mtoto wangu nikamwacha hospitali. Kesho yake asubuhi nikawa narudi kwenda kumwangalia. Nafika pale nilikuwa najisikia vibaya sana. Nikamwambia mke wangu najisikia. Akaniambia, nilikuwa na mama mkwe, mama mkwe akasema ngoja tukupeleke emergency ukaangalia. Nilipoenda emergency, ninachokumbuka tu nilipimwa nikakuta tena sugar iko juu, wakaniweka emergency, nikaanza kunipiga madrip.
Juu.
Na napokea taarifa you are supposed kwenda ICU, pumzike kidogo tu huko under care.
Aish.
Yeah.
Na off camera uliniambia it was critical condition, manake zilikuwa zimebaki only 2 days.
Yeah, not 2 days, it was just 2 hours.
2 hours
Yes, it was 2 hours.
za wewe kuendelea kusurvive, yani
Yeah, yes, lakini mimi nimetembea na hiyo hali for 3 weeks. Sababu wenyewe wanasema 2 hours, lakini hata siku ya Shangilia, sababu wenyewe wanasema 2 hours, lakini hata siku ya Shangilia, the way I was feeling that day,
the same same day
the same feeling nilikuwa nayo, ilikuwa ninajisikia hivyo siku na naimba ile.
fanya Shangilia.
Kwa hiyo Mungu ame preserve my life for 3 weeks. Wenyewe wanasema 2 hours, lakini it was 3 weeks, more than 3 weeks I've been like that.
3 weeks.
Kwa hiyo wakakuchukua bwana madaktari.
Madaktari, nikajikuta niko ICU, they worked, nikapata tu neema ya kukutana na watu ambao wanamjua Mungu pale Aga Khan, wamekuwa ni wema sana na wamenitreat vizuri sana. Lakini pia ilikuwa ni wakati pia wa Mungu kuzungumza na mimi.
Okay. Kipindi huko sasa ICU.
Yes.
Tell the experience, brother.
Kwa sababu yeah, it is, unajua unaumwa, unaweza kuwa unaumwa pia, yani watu wengi wanaenda yale maeneo wanakuwa unconscious, yani hawajielewi. Lakini mimi nilikuwa na ufahamu wangu, lakini wanaojua kwamba niko kwenye danger ni wale matabibu. Sijui kama unanielewa.
I understood.
Sikuwa nimezimia, nilikuwa niko katika hali yangu kama nilivyokuwa Dodoma. Nilikuwa ninatembea niko hivyo, lakini nilikuwa naendea state ya ile. Unasikia vijana wengi siku hizi na wanaweza kawa wananisikia. Watu unajua hawacheki afya zao sana. Na naweza nikawakumbusha vijana ni vizuri sana watu kucheki afya zao. Kwa sababu unaweza kuwa unatembea hujui nini huu mwili, hujui nini kinaendelea mwilini. Na it is not bad kwa kuna check afya time to time.
Walokole tumekamatwa hapo.
Hiyo ni knowledge kabisa. Ndio maana nakwambia Mungu saa nyingine anakuletea vitu kwa sababu unaenda mbali.
You learned a lot.
Kuna vitu unaweza ukawa unavi-ignore kujifunza hivi kawaida ukiambiwa na watu nayo jini, lakini akitaka uelewe anakupiga kwanza ti ili uelewe.
Unaachiliwa mwiba.
Unachoma mwiba kidogo. Kwa sababu yeye waga anatukumbusha kwa staili nyingi. Sasa huwezi kujua amekumbusha.
Of course.
Ayubu tunasomaga, lakini Ayubu alikuwa kuna kitu pale Mungu anataka kupata uhakika kwamba huyu mwana ni kweli ananikubali.
Mambo iko serious na kazi.
Yuko serious na kazi au vipi? Kwa hiyo akaamua kumchoma kidogo.
Yeah.
Tunasoma kirahisi, lakini ile scenario ilikuwa nyepesi ya Ayubu. Kunyang'anywa kila kitu nini, mpaka baadaye anakuja kukiri mwenyewe kwamba sasa najua kusudi la Bwana haliwezi kubadilika.
Experience ya ICU humo ndani.
Ile ndio nataka nikwambie kwamba wakati wengine wanakuonea huruma, siku ya kwanza ilikuwa ngumu kwangu.
Yeah, of course.
Siku ya pili ilikuwa very strong.
Very scary.
Nilikuwa na karedio changu kako ka speaker fulani na kaita ibada. Natembeaga nacho kila siku.
Spika ibada hiyo inaitwa.
Kwa hiyo speaker ya ibada hiyo kila kona niko nayo. Kawa nimekaweka, wanashangaa madaktari wanakuja, madrip manne yako hapa, lakini pembeni kuna karedio cha ibada.
Kardio.
Kwa hiyo kale kananifariji, nyimbo za ibada, worship. Kwa mimi niko kule ndani, niko natibiwa na matabibu wale, lakini bado naendelea kumuona Mungu anazungumza.
Mungu. Sawa.
Unajua alinipa uhakika kwenye neno kutokea, na mtu anaweza kalisoma akaendelea kukiri pamoja na regardless madaktari watakwambia nini na watakupa madawa gani ambayo utatakiwa utumie ili uwe sawa, lakini uhai wako hujafichwa kwenye hivyo vitu.
Okay.
Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo.
Yes.
Kwa hiyo kama Kristo ataamua kutumia dawa au dokta, basi uhai wako ndo uko huko.
Uko, yeah, exactly.
Lakini hauko. Yaani mtu asikwambie you live to depend on medicine. Mimi siishi kutegemea dawa, ninaishi kumtegemea Kristo maishani mwangu. Kwa hiyo wakati tuko kule ndani, mimi ukiri wangu uko hivyo na mambo yangu yote nakiri kila kitu kwa Mungu. Sikutengeneza sababu ya shetani kunihubiria kitu chochote.
Exactly.
Kwa hiyo kila aliyokuwa anakuja, siku ya kwanza aliyokuja alikuwa analia, siku ya pili waliokuja walikuwa wanacheka na mimi.
Acheka na fresh kabisa, maisha yanaendelea. Na ulikaa kwa kipindi gani ICU?
Tunaendelea vizuri. Ni 2 days.
2 days.
Yes, 2 days. Siku ya tatu nikaenda kwenye normal ward. Yes, ikawa tu ni njema.
I say bana, tuko na Gwamaka Mwakalinga mpaka nimejisahau kama anafanya interview. Tuko na Gwamaka Mwakalinga anajaribu kushare na sisi the experience ya tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua.
Yeah.
Most of the people tumekuwa tukijiuliza kwa nini, lakini nafikiri tumemsikia Gwamaka. Ni swala tu la sukari, na spiritually tunaona this is an attack, ni attack tu kutoka kwa adui, kwa sababu ni kitu ambacho kifamilia kwake hakipo, jambo ambalo limejitokeza, lakini tumeendelea kuona mkono wa Bwana ukimsaidia siku kwa siku mpaka hivi leo yuko mahali hapa, na bila shaka Gwamaka tunarudi tena mzigoni, tunarudi.
Mimi niko sawa. Nashukuru sana Mungu sana. Nashukuru sana kwa sababu umekuwa ni ushuhuda. Niko sawa kabisa na narudi kazini.
Na kesho tunakutana hapo sisi CCC Upanga.
Perform. Tutakuwa hapo kwenye sisi Upanga.
Nataka uniambie watu, nilikusikia kwenye moja ya media ulipigiwa simu na ukaongea live. Kuna baadhi ya watu walikupigia simu, watumishi wa Mungu wakubwa.
Yeah.
Hebu nieleze, nitajie angalau watatu, wanne, watano hivi, sio mbaya, itakuwa vizuri zaidi.
Unajua Gadiel, nikwambie huu kipindi hicho nilipitia labda kilikuwa kinanitambulisha pia mimi ni nani.
Nipo position gani katika taifa langu. Sio habari ya kusema nilikuwa labda sifahamu kama kuna watu wengine wanaweza kuwa wananifahamu kwa namna nilivyo, lakini kanisa limeomba.
Of course. Sana sana sana.
Kanisa limeomba. Simu yangu nadhani wengine watakuwa wanasema mbona hapokei wala ajibu.
Simu.
Nilibidi niiweke pembeni simu kwa sababu ilikuwa inaita kila baada ya siku.
Busy.
Lakini watumishi ambao ninaweza alinipigia Mwakasege nikiwa ICU.
My God, hello.
Yes, alinipigia.
Now, how was the communication?
Yani nimshukuru tu Mungu, niseme tu. Sijui nisemaje, ilikuwa ni surprise.
Yeah.
Of course that was the confirmation ya baadhi ya vitu, lakini alinipigia akaniombea nikiwa mule ndani.
Christopher Mwakasege, Mwalimu Christopher Mwakasege.
Yes. Christopher Mwakasege.
I say, yeah.
Na sijawahi kudhani kama, of course ndio, hata kama nilikuwa introduced na watu, hakupiga mara moja by the way.
Yeah, kwamba inaweza.
Amepiga mara, aliniombea nikiwa ICU, lakini alinipigia kufuatilia tena naendeleaje. Juzi juzi hapo.
Serious.
That was, yani ilikuwa nilishangaa.
Say.
Lakini nimeona upendo wa kanisa. Kuna watu wanaitwa Free to Worship ambao ni group fulani liko na Moses. Ni waimbaji wa gospel Moses Edrad.
Moses Edrad.
Waimbaji wengi, wakina Bella, wakina John Kavishe, wakina Zorabu, wakina Paul Clement, waimbaji kadhaa, hata Brother Mongosi, yani waimbaji wengi sana, Dada Minza.
Wengi.
Kwa hiyo walikusanyika nasikia ule usiku wakati nimeingia kule wakaanza.
Kuomba.
Lakini pia kuna makanisa ambayo yalibidi yaweke wiki nzima ya maombi kwa ajili yangu. Ndio maana huwezi ukajua Mungu kwa nini akupitisha sehemu au impact you mpaka kuna vitu uvione.
How impact you are.
Na utaweza kuanza kujidiscipline what you eat, where you go, whatever you do, kutokana na vile Mungu anakuwa, ni kama anakuunveil who you are. Wewe unaweza kuwa unajichukulia tu hivi poa.
Kawaida, normal.
Yes. Na sisemi kwamba sasa ni pride nini, no, am I too sure? Sijui kama yani ninachojaribu
Tunaelewa. Gwamaka nakuelewa. Na nafikiri hata mtazamaji anakuelewa. This is to show kwamba how important you are in a kingdom.
yeah, kwenye ufahamu na watu wanakuchukulia.
Na how impact you are, yani kwamba kile unachokifanya kinawafikia watu kwa kiasi gani.
Yes, kiko, yes, kinawafikia watu kwa kiasi.
Yeah.
Ukiangalia hata hiyo post nilikuwa nimeipost wali, okay, ukiangalia kwenye comments karibia comments za watu 1000.
Of course, I remember.
Sawa, alafu ukiangalia pia kwenye simu yangu kila wakati ni new number. Sasa hiyo wananipigia mimi, wengine wanawapigia nyie, ndio wanafahamu.
Personal. Yeah, of course. Mi watu wengi sana wamenipigia simu, tena wengine ni watumishi wa Mungu wakubwa kabisa.
Mpaka leo napokea namba za mabishops.
Yeah. Of course. Yeah.
Napokea namba za mabishop, amepigia pia mchungaji wangu baba anaitwa Huruma Lukongo.
Con, yes.
Lakini pia baba yangu mimi ambaye niko kanisani pale, wazee wake wale. Yani ilinifunulia kitu fulani hivi katika ufalme.
Course.
Usichukue kawaida vitu unavyovifanya hata kama ni kidogo namna gani. Inawezekana ukaona watu labda hawa comment kwenye vitu vyako au ukadhani hawako pamoja na wewe, lakini they follow up your ministry, they follow up whatever you do, na wako kukuombea.
Yeah, of course.
Kwa kweli kanisa lilisimama kuomba, na niwaambie maombi yanafanya kazi. Leo unaona hapa hata kidogo nyama nyama hizi sio nyama za chakula
Nyama zipo mzee. Si nimekwambia? Hizo ni nyama za maombi.
kwa sababu kama ndani ya siku chache I can make sense hata kwenye kamera mtu akiniona anaona nuru.
Anakuelewa kama this is Gwamaka.
At least there is something people are praying. Nadhani sasa tusiombe watu wakipitia kwenye changamoto tuanze kuomba, lakini sasa hivi we need to cover people, yani watumishi wa Mungu, sio mimi tu.
Ndo tuanze kuombea. Mapema.
Mungu atusaidie tuweze kuombeana kwa sababu vita ni kubwa. Mimi nilichokipitia ni baadaye nikasema, huyu adui vipi huyu? Atoke, kwa sababu unajua Mfinyango, Biblia inasema hivi, mkono wa Mungu haukupunguka, sikio lake
Sio zito shindwa kusikia.
sio. Yaani yeye kama ni maombi ya watumishi wote wamepiga na bado jambo linaweza likawa bado lipo, inamaanisha kuna kitu Mungu anacommunicate, kuna mawasiliano bado
Napiga. Mungu alikuwa na draw your attention.
yes, na ameidraw na ameitap. Kiukweli hata huduma yangu sasa hivi, hata nilipotoka baada ya hapo nimefanya mambo machache, ninaona kabisa kuna kitu Mungu alikuwa anafanya.
There is a difference.
Hata kipindi ambacho naumwa, you can tell kuna kitu Mungu alikuwa anafanya. And ninachomwomba Mungu ni neema yake ya kusustain chochote amenipa.
Of course. That's very true. We thank God for that.
Tuko bado na Gwamaka Mwakalinga, tulikuwa tunazungumza struggling ambayo kwa namna moja nyingine alikuwa amepitia. Sasa tunaweza tukasema ni miaka, I mean miezi kama
Labda miezi minne.
minne, ya miezi 4,
Minne ya 4 month nimekuwa katika moto.
Moto ya, na tunamshukuru Mungu moto haujamuunguza ila amepita katikati.
Moto kabisa. Katikati ya
Maji hajamgharikisha ila amepita katikati ya maji. Amepitaje? Sisi hatujui, ila Mungu ameweza kumvusha. Tuzungumze kidogo kuhusiana na vitu vya Shangilia. I mean, Essence, not Shangilia, vitu vya Essence tu.
Okay.
Let's talk a little bit kuhusiana na Essence.
Essence.
Essence inapaa sasa hivi. Essence inafanya mambo makubwa. Ninajua una simu nyingi za watu ambao wanatamani wawe part of Essence.
Yeah, kweli.
Vijana wanaotamani kuimba pamoja na Essence, vijana wanaotamani kufanya music pamoja na Essence. Nikiwa niko hapa nimeshuhudia simu kadha wa kadha watu wakiomba, bro bwana, naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki.
Ni kweli, ni kweli.
Do you think ulikuwa unaiona Essence hapa ilipo?
I'm not thinking, but bado naendelea kuiona mbali zaidi kwa sababu ni part of maono ambayo tu nimeandika. Niliandika kwa sababu Biblia imeniambia. Kwa hiyo it is not by surprise, ni kweli. Ila inaweza ikawa surprise kwa wengine, lakini kuna mahali nimepita mpaka kufikia hapa. Lakini kuna mahali pia bado nipo, yani hapa ni njia bado naenda mbali zaidi. Kwa hiyo siwezi nikasema ni surprise sana. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa silali. Sawa. Kuna kipindi yani Biblia inasema hivi, Mungu hajamwacha mtu mwenye bidii.
Exactly.
Niseme uongo?
That's true.
Mimi nimesoma engineering, lakini bidii yangu kubwa ilikuwa iko upande huu. Na ndio maana nime excel kwenye eneo hili.
Kwenye eneo hilo.
Uta excel sehemu ambayo umeweka bidii.
Exactly.
Na ukishajua Mungu amekuita kwenye nini, inawezekana Mungu amekuita kuwa engineer. Ukiweka bidii hapo, lazima uexcel.
Utatobolea hapo.
Na lazima Mungu akufanikishe. Kwa mimi upande wangu siwezi nika deny kwamba nimetumia muda mwingi. Watu wanapenda kujifunza. Kwa mfano, kuna vijana mimi nawaona na mimi mwenyewe bado ni kijana kama mimi.
Yeah. Yeah.
Wanapenda sasa hivi wakiona watu wanafanya live recording nini, mtu anatoka tu. Nilikuwa naongea na mlezi wangu mmoja anaitwa Pastor Safari.
Of course.
Tunasema watu siku hizi akiona tu mtu kafanya live recording anataka kufanya.
Na yeye anataka kufanya.
Yaani kesho hana, yani hata mimi nisha rekodi nyimbo kadhaa hazijatoka. Nishalipia hata studio zaidi ya hela na sijaenda yani nimelipia ikabidi niache hela.
Ndio.
Kwa kuna process nyingi nimezipitia mpaka kufika hapa. Mimi nadhani watu wasivuke stage.
Wasivuke stage.
Yeah.
Miongoni mwa picha ambayo ilileta hisia kubwa sana siku ile kwenye Shangilia, ni ile picha ambayo alionekana Paul Clement, alionekana John Kavishe, Ambwene, Dr.
Ambwene, Dr.
Ipiana, na wewe ukiwa umelala chini Pastor Safari, alafu then they prayed to you.
Piana, Safari.
Ni picha ambayo of course ilisambaa kwa kiasi kikubwa sana. Nini labda ambacho ulikiona kwenye ile picha, ama jambo gani ulijifunza kupitia ile picha?
Niwaambie kitu, muda umefika wa Bwana Yesu kutawala na upendo wa Kristo umeshatimia. Ninaona umoja wa watumishi wa Mungu. Wanasema hivi, ngoja nikwambie kitu, watu hawawezi kuungana mpaka wamekuwa wana nia moja. Ukiona ngoja nikwambie, watu wanasema kuna umoja sijui wa nini. Umoja ambao hamjania kitu kimoja sio.
Of course, that's true.
Lakini sasa hivi ninauona umoja ambao mmenia kitu kimoja.
Yeah.
Na nilikuwa na watumishi wa Mungu kadhaa hapa nyuma tu, Bela na tukawa tunazungumza, tunasema kabla mwaka hujaisha tunatamani. Nadhani ibada ya shukrani nitakayoifanya, maana nitaandaa ibada ya shukrani nitakayoifanya, nataka tuifanye kama unit ya waimbaji. Yaani hiyo siku itakuwa ni sio sasa ile ya sasa anakuja nani, naifahamu. Nitaitisha, tunatamani tukutane. Hii kitu hata Paul Clement alikizungumza some days. Waimbaji watakuja pamoja kwenye madhabahu moja wote, hata tuwe 10 tuwe 20, tunatafuta stage, tunatulia hapo, wengine backup, wengine nani, tunafanya huduma, tunainua madhabahu ya ibada kwenye nchi yetu kama moja.
Moja. Natulia hapo. Madhabahu ya ibada ya Tanzania. Yeah.
Kile ndicho nilichokuwa nakiona. Kwa hiyo mlivyokuona mimi nimelala ni kama in the spirit I saw that kwamba nimelala chini, they pray for me. It's like we are praying for our nation. Kwa mimi ni kama mwakilishi nimelazwa pale chini.
Mwakilishi, of course, yeah.
But we pray for our nation.
Taifa letu najua liko wapi sasa hivi, kwamba linaumwa. Sasa mimi nimetumika kama sijui
Ah, mzee umeenda deeper.
kusema kama mimi sio lakini that's what I saw, kwamba ni wakati ambao sasa we need to bring our nation, kuileta nchi yetu wote, sio kila mmoja na kitu chake.
Yeah, I understood you.
Anatoa ngoma anataka ipande YouTube iwe na viewers kadhaa.
Kadhaa.
Huo muda umeisha muda mrefu sana. Tutapiga hela of course, tutapiga hela.
Of course, hela zipo.
Hizo tunapiga, lakini ni wakati wa kuinua madhabahu halisi Kristo kwenye nchi yetu na umoja ambao tumenia kitu kimoja, Kristo ndio mwamba.
Hela zipo kabisa. Yeah. Atukuzwe. That's true.
Kwa hiyo nadhani ndicho nilichokiona ile siku.
Yeah.
Namuona John, namuona Doctor, namuona Ambwene, namuona John Lisu, namuona Zoravo, nawaona Paul Clement, namuona Joel Lwaga, Pastor Safari, waimbaji wote mnawafahamu, tuko pamoja sehemu.
Zoravo, Paul Clement, Pastor Safari. Yeah. Wote pamoja.
Alafu hiyo siku tunainua nini? Nasema you are Alpha and Omega, we worship you.
Yes.
Alafu hakuna anayeangalia kwamba akishuka hapa nani atapigiwa makofi.
Hata
Wote tuko pale juu. Kwa hiyo anayepigiwa makofi ni huyu.
Kristo Yesu.
Hicho ndicho nachokiona kinachokwenda kuinuka kupitia mwili wangu huu.
Wow, that's nice. Yeah.
Ila nimesahau kitu kimoja Gadi.
Yeah.
Unajua kuna watu wameokoka pia katika kipindi hichi.
Yeah, of course, wengi
Watu wameandikia, ndugu yangu, kupitia mwili wako tu na ushuhuda wako tunamrudia Yesu.
tumeokoka.
Mimi hiyo
It's a glorification.
ni utukufu unajua kabisa.
Kabisa, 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 kabisa.
Mungu kama ufalme wa Mungu unakuwa kupitia chochote unachokipitia, kiache kiwe hivyo.
Exactly, ni kweli, kweli kabisa.
Sijui kama unaelewa.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Kama hautaumia kwa sababu ya ufalme, na anajua aliumia Kristo kwa ajili yetu.
Kabisa.
I understand that. Watu watasema kupigwa kwake sisi tumepona, lakini kuna muda Mungu atakupitisha mahali, ataruhusu pitia hapo ili ufalme wako uinuliwe.
Yeah. Uelewe, understand.
Amen.
Bwana, tupo na Gwamaka Mwakalinga, we approaching to the end, lakini nafikiri umejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Akatueleza namna ambavyo ameweza kupita na mazingira ambayo amewahi kukutana nayo na namna ambavyo Mungu ameweza kumtoa kwenye mazingira hayo, na hii imekuwa ni inspirational, na sio tu inspirational, niseme imekuwa spiritual kwa wewe unayetusikiliza na kutazama hivi sasa, kwa maana ya kwamba kuna kitu umekipata ambacho ninaamini kimekwenda kubadilisha maisha ya kwako kupitia ushuhuda wa kwake mtumishi wa Mungu. Labda mzee, tukiwa tunamaliza kabisa, utupe kwa dakika moja what you learned, nini ulichojifunza kwenye kipindi hiki cha takriban miezi 4?
Okay, basi hicho ni kwa kifupi tu kusema kwamba chochote kinachopita kwenye maisha yako, tafuta kujua kusudi la Mungu katika any situation, katika kila kitu unachokifanya.
Okay.
Kuna mambo sio ya kuyafukuza kwenye maisha yako, kuna mambo ni ya kuendelea kujifunza kupitia haya.
Yeah.
Sawa, eh? Yeah, kwa hiyo mimi nilichojifunza ni kwamba tafuta watu wengi wanaweza wakakwambia mambo mengi, na katika kipindi hichi kuna kila mtu anakushauri jambo, lakini ukikaa kuna sauti ya ndani, Kristo anasema nini na neno la Mungu linasema nini kupitia kitu unachokipitia.
Yes. Yeah. Kabisa.
Labda mimi nisome tu.
Yeah.
Mimi nilipokuwa napita hapa, nilipewa andiko kutokea kwenye Wakolosai, haraka ya haraka haraka, samani, Wakolosai 3.
Kolosai. Russia.
Wakolosai 3 kuanzia mstari wa iko Agano Jipya jamani, maana watu wengi, mstari wa kwanza hadi wa 4.
Yeah. Yeah.
Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Aliko. Exactly.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Alafu mstari wa 4 anasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Pamoja na Kristo.
Haya ndio maandiko Bwana alinipa. Nilisikia neno lake likiniambia, your life is preserved, maisha yako yamefichwa, yametunzwa, anasema yametunzwa ndani ya Kristo.
Tunzo.
Kwa hiyo una haja ya kuhofu. Alafu mstari anasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu,
Uhai wetu.
aliye sio dawa, sio chochote.
Uhai wetu.
Uhai wangu hujafichwa. Ni kweli tuna admit kwamba madaktari Mungu amewatengeneza na nini, basi atawatumia wao kuweka uhai, na sio wao ndo uhai wetu, au yeye au dawa ndo uhai wetu.
Yeah, of course. Yeah. Atawatumia wao. Hapana. Hapana.
Yeye atawatumia wao.
Wow. Why you? I like that.
Kwa hiyo ukiri wangu ukatokea hapo na neno la Mungu lilinijia kwa staili hiyo. Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa ni uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Lakini kitu kingine cha muhimu ndio hicho sasa. Msikilize Mungu anasema nini.
Okay.
Katika situation hii nimeona Mungu akiwaponya watu, nimeona watu wakiokoka kupitia hichi
Exactly.
watu wanamsogelea Mungu. Lakini pia katika situation hii imetambulisha
Nani?
katika ulimwengu wa roho.
Na ulimwengu wa mwili kabisa. Bwana, tuko na Gwamaka. Hivi Gwamaka, Samsoni ni mtoto wa ngapi vile wa Yakobo? Samsoni. Samsoni ni mtoto wa ngapi wa Yakobo kwa haraka haraka pale ukiangalia? Wanne, watano, sita, saba.
Samsoni sio mtoto wa, ni mtoto wa Yakobo kweli Samsoni. Wewe umesoma Biblia ipi au Mfinanga ngapi?
Bro, bana, hapana bwana.
Mfinanga ngapi hiyo?
Samsoni sio mtoto wa Yakobo bwana.
Hapana bana, Samsoni mtoto wa Yakobo gani?
Kaka, serious. Sio watano, wa sita, wa saba.
Samsoni mtoto wa Yakobo wapi? Sio kweli, haipo kwenye Biblia hiyo.
Bana, tulikuwa tuko na Gwamaka bwana, tumejifunza vitu vingi sana. God bless you until next time. This is the Gospel Table. Mungu akubariki sana.
Thank you.